Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumerejea katika viwanja hivi, lengo na kusudio kubwa ni kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kaka, mimi kawaida wananiita Salim Muislamu, sijui wewe nikumbushe jina wanakuita nani?
Mimi naitwa Matthew na mimi ni Mkristo.
Matthew, na wewe ni Mkristo. Na upandishe sauti. Je, Matthew, leo unataka kuwa Muislamu au una swali ungependa kuuliza Waislamu?
Nina swali
Hebu leta hiyo swali tulisikie.
nauliza hivi,
Naam, weka sauti juu kidogo ndo kusikie. Unajua siku hizi tangu tuweke hii kiwanja mikutano imekuwa sasa mkutano ni mwingine baada ya mwingine inaletwa, lakini ndio hivyo, haki itaendelea kutangazwa. Weka swali yako ni gani?
ukisoma Biblia tunapata Yesu alikuwa anafanya miujiza mingi sana, kama kuponya vipofu, viziwi, hata mabubu alikuwa anaongea.
Ehe. Naam. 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 Naam.
Na Muhammad huyu ni miujiza gani na gani alikuwa anafanya humu duniani?
Naam. Asante sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafanya miujiza mingi, kwa sababu anayefanya miujiza ni Mwenyezi Mungu kupitia manabii. Sawa, eh? Kafanya miujiza kwa sababu wakati mmoja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajadiliana na wale Makureshi, wakamwambia tunataka utuonyeshe mwezi unakuja unapasuka na nini, akawa anawafanyia, lakini walipokuwa wakiona muujiza walikuwa wakirudi nyuma. Unaona eh? Wana nini? 54 anza moja aone vizuri.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Saa ya kufika kiama imekaribia na mwezi umepasuka, na akiona muujiza hugeuka upande na kusema uchawi tu huu wake unazidi kuendelea.
Asante. Asante. Ehe. Unasikia, walipokuwa wanaletewa muujiza na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale ambao walikuwa zama hizo walikuwa wanasema haikui hii ya Muhammad isipokuwa ni uchawi anaofanya, lakini Mtume alikuwa akiwafanyia miujiza mingi mno.
Hebu rudia.
Rudia aya asikie.
Saa ya kufika kiama imekaribia
Saa ya kufika kiama imekaribia. Ehe.
na mwezi umepasuka,
Na mwezi umepasuka. Yaani hii ni kisa kirefu, namna alikuwa akifanya dawa kisha akaleta mwezi ukapasuka ukaenda vipande viwili kisha ukashikana na ukashuhudia. Sikiza habari,
na akiona muujiza
sikiza, ni kitu walikuwa wakiona, na wakiona muujiza
hugeuka upande na kusema
walikuwa wanageuka upande na kusema,
uchawi tu huu wake unazidi kuendelea.
walikuwa wanasema huu ni uchawi tu wa Muhammad unazidi kuendelea.
Kwa nani? Sijasikia wakitaja Muhammad yani.
Aliyepewa Qur'ani ni Muhammad, kwa sababu wao ndio wameitisha muujiza kutoka kwake. Sasa yeye ndio anawaletea, kisha wanasema uchawi tu huu wake unazidi kuongezeka kwa sababu asaletewa muujiza.
Sasa ni kitu mmejaza tu ni yeye, lakini jina lake halijatajwa.
Hakuna mwingine anayetajwa hapa.
Kwa sababu teremka na aya
Ndiyo amekadhibisha hivi na wamefuata matamanio ya nafsi zao, na kila jambo la Mwenyezi Mungu lenye kudhubuti, na kwa yakini zimewajia habari zenye makatazo makubwa zenye hekima kamili, lakini maonyo kwao hayafai kitu.
ndio wamekadhibisha hivi. Asante, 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 Asante sana. So Muhammad ndio alikuwa akiongea na hawa watu, kwa sababu habari ambazo ziko nyingi kwa Qur'ani ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizungumza na watu, anawaeleza habari. Qur'ani amepewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia Qur'ani ni muujiza. Hii Qur'ani pia muujiza.
Hebu asome Yohana 9:9.
Yohana 9 ngapi?
Anzie tu hapo 9 tutaona.
9:1 Yohana. Hebu soma, kwa sababu Yesu mimi sijaona akifanya muujiza wowote.
9:1.
9:1.
9:1 inasema hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa, na wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyo au wazazi wake, hata azaliwe kipofu?
Naam. Ehe. Ehe. Asante. Asante.
Yesu akajibu, huyu mtu huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake.
Asante. Asante.
Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana.
Ehe.
Sawa. Umesikia amesema nani aliwajibu?
Yesu akawajibu.
Na pale mbona sijasikia wakisema kuwa Muhammad ndiye anafanya hizo miujiza? Hiyo ndio inanisumbua.
Hiyo ndio inakusumbua. 53:3 Qur'ani.
Kwani aliyepewa hii Qur'ani nani? Muhammad mwenyewe.
Huyo aliyekuwa
So wewe unataka tu Muhammad atajwe, yumo.
Huyo aliyesema Yesu akasema ni nani? Kwa sababu si Yesu.
Kwa sababu huyu ni mtu anapiga kisa ya Yesu. Ni mtu tu anapiga kisa hivyo.
Suratu Najmi. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake. Hayakuwa haya anayosema.
Anza mbili, anataka tu asikie tu mahali Muhammad inatajwa katika hii Qur'ani.
Kwa mtu wenu huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakupotea kwa ujinga wala hakukosa.
Sikiza, huyu Muhammad hajapotea kwa ujinga wala hakukosa. Hii ni 53 na hiyo nimekutolea ni 54. Inaendelea, unatoka 53 unaenda 54. Maanake ni habari za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinazungumziwa.
Na habari hizi zinakaribia kwa sababu hii sura inaitwa Sura Najm.
Ndio hiyo.
Sura nyingine ni ya mwezi.
Ni ya mwezi. Unatoka 53 unaenda 54. So kisa imeanza hapo, unakuja ukielezewa. Na Qur'ani yenyewe pia muujiza, kwa sababu hakuna kitabu kimekuja mfano wa Qur'ani hii dunia. Tena hii Qur'ani ni muujiza kwa sababu Qur'ani yenyewe dawa. Hii Qur'ani ni dawa, ni ponyo. Saa 17:82 sije tukampa maneno ya mdomo tu. Aone na macho yake. Yaani miujiza, ukitaka Qur'ani yenyewe muujiza mkubwa. Pesa habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Na tunateremsha katika Qur'ani haya mafundisho yake ambayo ni ponyo.
Sikiza, ambayo ni ponyo. Yaani ukisikia ponyo maana yake unapona ndani ya Qur'ani. Malizia.
Yaani poza la nyoyo,
Tena inapoza nyoyo. Qur'ani ikisomwa unatulia tu.
Na rehema kwa wanaoamini.
Na rehema kwa wanaoamini, sio kwa kila mtu, hapana.
Hiyo ni kwa Qur'an, hiyo ni kupitia kwa Qur'ani, si kwa Muhammad mwenyewe.
Aliyepewa Qur'ani ni Muhammad. So yote inapitia kwa Muhammad. Qur'ani haipatikani isipokuwa aliyopatiwa Qur'ani akaleta ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 26 92 Qur'ani, 99 Qur'ani, ndio ajue nani kapewa hii Qur'ani. Hii Qur'ani haijapita kwa mtu mwingine, imetoka kwa Mwenyezi Mungu, ikaja kwa malaika Jibril, ikaja kwa kifua cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
26
26 199.
Anasema Mwenyezi Mungu tukufu kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
192 tumwanzie pale. 192.
Na bila shaka hii Qur'an
Na bila shaka hii Qur'ani ambayo unaona habari zake,
ni uteremsho wa Mola wa ulimwengu wote.
ni uteremsho wa Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Sikiza, imeteremka kwa nani?
Ameteremsha haya muhuisha sheria mwaminifu Jibril
Ameteremsha muhuisha sheria mwaminifu Jibril, yani malaika Gabrieli ndio ameteremsha hii Qur'ani. Ameteremsha kwa nani?
juu ya moyo wako ili uwe miongoni mwa waonyaji.
Yani ameteremsha juu ya moyo wako ili uwe miongoni mwa waonyaji.
Nimesikia.
297 Qur'ani. Tumpe vitu ndio akitoka hapa kasa silimu huyu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema anamfanyia shida Jibril kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Asante.
Asiwapelekee Mayahudi.
Hana.
Ni bure, hana kosa Jibril. Hakika yeye ameiteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Kumbe Qur'ani imeteremka kwa moyo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haijateremka kwa mtu mwingine. Ilikuja kwa Muhammad akawa anawafundisha sasa maswahaba wake, yaani wafuasi wake, anawafunza sasa hiyo Qur'ani, lakini imeteremka kwake
Sasa ukiacha kuhusu mwezi inayopasuka nini, mali alifanya hata uponyaji, mali alisaidia watu, ndio nataka nisikize.
kusaidia watu waje, si ndio hii Qur'ani? Kuna miujiza mingi ambayo iko katika hadithi alifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hii Qur'ani ilikuwa ni tukio likifanyika inateremka, lakini kuna miujiza mingi aliyoifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wewe pia inaonekana ni mtu unayependa miujiza sana, na Yesu anasema watu wanaopenda miujiza ni kizazi cha zinaa. Sasa wewe kwa mujibu wa Yesu wewe ni mtu wa zinaa. Ukitaka miujiza, Yesu anasema wewe mtoto wa zinaa. 12:38 kitabu cha Mathayo. Yesu anasema ukiona mtu anapenda miujiza sana, mtoto wa zinaa, sio mimi. Sikiza Yesu anasema.
Inasema hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu
Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo walimwendea Yesu akamwambia Yesu, Mwalimu, Wakamwambia tunataka kuona miujiza kutoka kwako wewe Yesu.
wakasema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako. Akawajibu akawaambia, Kizazi kibaya cha zinaa chatafuta ishara.
So Yesu anasema watu wanaotafuta ishara, maana yake miujiza wanapenda sana. Ni kizazi cha nini?
Zina.
Cha zinaa. Na ndio unaona miujiza za maizi, watu wameletewa miujiza ya giza ya kuwapoteza. Kwa sababu aliyekuwa anafanya miujiza haturudishi utukufu kwa binadamu, tunarudisha kwa Mwenyezi Mungu. 40:78 Qur'an. Lakini mtume kuna miujiza mingi aliyoitekeleza, mingi iko katika hadithi imeandikwa. Tena vizuri sana. Ukitaka kujua ingia katika vitabu vya hadithi utaiona. Na wakati mmoja hata watu wamepanga kumuua na nini, kamwagilia tu mchanga. Sio ndio hivyo. Na anapita pale pale. Sikiza habari inasemaje?
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako.
Asante.
Wengine katika hao tumekusimulia majina yao.
Asante.
Na habari zao. Na wengine hatukukusimulia.
Asante.
Na haikuwa kwa mtume yote kuleta muujiza. Kuleta muujiza wowote. Ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Miujiza ilikuwa inakuja kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na Mungu anafanya anavyotaka. Sasa wewe huwezi mwekea limitation Mwenyezi Mungu, anafanya namna anavyotaka, anawaletea namna anavyotaka.
Sawa.
Na wacha wewe, watu walikuja Makureshi walikuwa wanamwambia mtume hata wanataka alete Mungu amuone na macho hivi hivi. Unacheza. Qur'ani 17 87, hebu ingia. Ama sijakosea, pate vitu. Alafu mimi namuona mambo lazima tumpe kidogo.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. 87 tuanzie hapo. Ila kwa rehema itokayo kwa Mola wako ndiyo yakakudumia haya.
Naam.
Hakika fadhila yake Mwenyezi.
Enda 90, anza 90.
Na walisema makafiri wa Kikureishi kumwambia Mtume sallallahu alaihi
Sikiza, makafiri wa Makureshi walikuja kwa mtume. Wacha sasa wewe umekuja zama hizi unaulizia habari ya miujiza. Walienda kwa mtume, wanasemaje?
wasallam, hatuwezi kukuamini
Wakamwambia wewe mtume, hatuwezi kukuamini. Hao ni Makureshi ambao walikuwa ni makafiri wa Kikureshi. Wanasemaje?
hata utububushie utupitishie chemchemi katika ardhi hii yetu ya Maka,
Yaani walikuwa wanataka Maka iwekwe mito inapita hivi. Yaani mtume aweke mito inapita namna hivi huko Maka. Makafiri wana maajabu zao. Sikiza habari sasa.
au uwe na bustani ya mitende na mizabibu,
Au yaani au ulete bustani ya mitende na mizabibu hapa Maka. Yaani kila mtu ana bustani yake hapa Maka ya mitende na mizabibu. Makafiri wa Makureshi. Malizia.
kisha bubujishe, yaani upitishe mito katikati yake kwa mibubujiko mikubwa, au utuangushie bingu vipande vipande kama ulivyodai,
Asanti. Au sikiza tena, hao walikuwa wanamwambia wewe acha hivyo, tunataka hii mbingu ikatike katika tuangukie vipande vipande. Unaona vizuri eh? Sasa watu wale ambao wamekufuru wanakujanga na mambo mazito, wanamwambia mtume hii mbingu ianguke, na hiyo sio kubwa. Sikiza, walimwambia hata alete Mungu na malaika.
au tuletee Mwenyezi Mungu na malaika uso kwa uso.
Sikiza, walimwambia wacha hivyo, sisi tunataka muujiza, uende umlete Mungu mwenyewe tumuone, tena ulete malaika tuwaone uso kwa uso, tupige nao story. Lakini Mwenyezi Mungu anamwambia mtume aseme subhanallah. Sikiza habari.
Na ndio maana wale watu ovu wote huitisha miujiza.
Watu wengi waovu, na ndio Yesu kaita waovu, wanapenda miujiza, miujiza, miujiza. Anataka kitu ambayo inaonekana kiini macho hivi, lakini wewe huoni muujiza. Allah amekupa, unaona na macho yako, ambayo hiyo macho ikiharibika inabidi uende ukutengenezee vitu vingine. Unatembea, kutembea na miguu ni muujiza mkubwa sana, kusikia ni muujiza mkubwa sana. Yaani Mungu amekuumba mwanadamu na muujiza mkubwa sana, lakini hauoni. Wewe unataka tu uonyeshe miujiza, ati mtu anaangushwa, hariswa, anaanguka pale chini anaanza kunyogonyeka hivi ati muujiza. Hiyo utapeli tu. Malizia usikie.
Au uwe na nyumba ya dhahabu,
Sikiza, au wanamwambia mtume, ama wewe mtume uwe na nyumba ya dhahabu. Yaani tukuone hapa duniani nyumba ya dhahabu umeiweka vizuri,
au pande mbinguni,
Au upande mbinguni, yani wamuone akipanda hivi ameenda mbinguni. Yaani watu walikuwa wanaitisha mambo ya kiajabu ajabu. Malizia.
na hatutaamini kupanda kwako.
Tena wanamwambia hata ukipanda hatutaamini. So hata ungeona muujiza hata wewe huwezi amini. Kwa sababu ukiona sasa mtu amekuja namna hivi, hata akionyeshwa haamini. Malizia.
Na ndio maana Yesu atakuwa miujiza yote kwa watu wakufika tamia.
Hawakufika. Amefanya miujiza Nabii Isa ibn Maryamu, wale Wayahudi wamemkataa wakamwambia kwanza wewe sio mtume wa Mungu, wewe ni mtoto wa zinaa.
Mayahudi wakamwambia hivyo, na amejaribu akaleta hii muujiza, akaleta kwa hivi ni ya Mwenyezi Mungu, lakini mwisho wamemkataa kwa sababu wanadamu ile kitu wanataka ukiwaletea bado wanaleta ubishi. Malizia, sikiza habari
Na hatutaamini kupanda kwako mpaka ututeremshie kitabu tukisome.
tena, wanasema mpaka ututeremshie kitabu tukisome, yaani aende akuje na kitabu amekibeba hivyo akisome. Malizia.
Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Sasa Mungu ndio akaona hawa wanadamu wamezidi, akamwambia mtume wake
inasema sema subhanallah,
Wakamwambia useme subhanallah, kwa sababu hawa watu wamezidi, wanaitisha vitu ambao havieleweki.
yani Mola wangu ni mtakatifu,
Yaani Mola wangu ni mtakatifu,
mimi sikuwa ila ni mtu tu niliyefanywa mtume.
Yaani mimi ni binadamu niliyefanywa kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini wao wanaitisha vitu ambao vimepindukia mipaka, ati ulete Mungu tumuone uso kwa uso. Hata wana wa Israeli walikuwa na hiyo tabia, walimwambia Nabii Musa alayhi salam, nataka utuletee huyo Mungu wako ili tuamini wewe Musa mtume. So watu ambao wanaokataa mitume huwa wanaleta hoja hoja ili tu wakatae mitume wa Mungu visababu.
Sababu
Lakini sikuna vitu zenye Mungu alimfanyia Musa wakaona kwa macho.
Ndio nakwambia nani waliona. Na wakati Musa alienda katika Masri akaangusha fimbo yake ikawa nyoka, Firauni alisema hii ni uchawi, mimi nimezoea. Akaita wachawi wake wakaangusha kamba zao zikawa nyoka.
Kabla hawajafika huko, njia ilikuwa wapi?
Njia ya nini?
Penye walikuwa wanapitia wakienda huko.
Hiyo ni mwisho mwisho wakienda kuvuka sasa bahari, na walipovuka walitengeneza miungu ya kisanamu. Banu Israeli wamefukishwa katika bahari, walipomaliza na wakaona bahari imekuwa njia na wakapita. Walipoenda ng'ambo hii, Nabii Musa alayhi salamu akaenda katika mlima wa Sinai. Alipoenda akakaa kidogo, wakamuita Samiri, wakamwambia tutengenezee hapa misanamu. Alikuwa anaitwa Samiri Akamwambia tutengenezee sanamu hapa.
sababu
Wakalete zile nini zao walikuwa wametoka nazo Misri, wakatengeneza ndama. Wewe unacheza na binadamu. Ndio Mungu anasema binadamu atawaweka motoni pamoja na majini wale walioasi, kwa sababu vichwa vyao vinakuwa vigumu. Wanaletewa muujiza hawataki kuamini, bado wanageuka. Leo umeletewa kitabu cha Qur'ani ambayo ni huda linasi, mwongozo, na unaona ukweli ndio huu, lakini bado unapinda.
unasema miujiza
Wewe unataka miujiza uende. Siku hizi naona wengine wanafanya hivi teke hivi, ukifanya teke ati watu wanaanguka. Sijaiona Yesu akifanya vitu kama hizo.
huo ni uhuni.
Ni uhuni tu. Mwingine anaenda na mpira, ati mpira hivi, akifanya mpira hivi watu wote wanaanguka. Mwingine ati wanashindana na wafuasi wake kukimbia, wanakimbia hivi, ati yeye yuko pale ona max, lakini hao wamekimbia, lakini wafiki mwisho wanaanguka. Yuko pale Uganda. Yaani vituko mingi sana. Kuna mmoja nimeona leo, nimetumiwa na jamaa mwingine video, ati naye anapeana upako, anapatia wanawake upako, lakini anawapatia kupitia mdomo. Anawaambia mate yake ni upako, aliambiwa na Mungu. Sasa wanawake wote wanapanga laini, lazima awabusu.
Wanapiga busu la hatari.
Ndio ile busu takatifu ya Paulo.
Busu takatifu.
Ati sasa ndio wanapewa sasa roho hivyo. Najua wanadamu kweli wanakuingia katika giza zaidi. Wekelea swali nyingine.
Niko sawa, nimemaliza.
Uko sawa? We dini gani haswa?
Mimi ni Mkristo.
We ni Mkristo. Ukristo nao ulitoka tokaje? Ulipatikanaje duniani? Hebu tuelezee kidogo kama dakika 5 kuhusiana na Ukristo, ulitoka tokaje duniani na ulianzia wapi, ulikujaje mpaka ukakufikia wewe? Hii mic inafanya kazi. Na ndio nikakuuliza swali nyepesi. We Mkristo, ilikuja kujaje duniani? Ukristo ulianzia wapi? Ulianzia nchi gani mpaka wewe ukapata leo wewe ni Mkristo? Tupatie hiyo kidogo, maana wewe mtu mzima umekaa umesoma.
Nimesoma lakini nimeipata kupitia mafundisho yenye nimepewa na Biblia.
Kwa mfano kama gani na gani ambayo inafundisha watu wao wa Kristo, tatusaidia kwa leo. Mafundisho gani kwa Biblia ambayo inafunza watu wakuwe wa Kristo, dini yao wakuwe wa Kristo, kwa mfano kama gani na gani ambayo itatusaidia kwa wepesi sana?
Yohana
Yohana 3 ngapi?
3:16.
16. Yohana 3:16, mahali inafundisha watu wakuwe dini yao wa Kristo.
Si wa Kristo wakuwe soma.
Tusomee.
Biblia yenyewe inaongea.
Si ndio nataka utufunze vipi ulikuja kujaje ukapata Ukristo. Yohana 3:16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Asante.
Umesikia?
Hii inazungumzia mwana. Mimi
Ndio maana nimemwamini.
sijauliza kama umeamini, nimeuliza hivi, swali yangu ndogo. Imekuwa kuwaje wewe ukawa Mkristo? Sijauliza umeamini nani na nani. Hiyo sina swali kama hiyo. Swali yangu ndogo, ilikuwa kuwaje ukawa Mkristo? Wapi inasema mtu awe Mkristo? Vitu kama hizo ndio nataka. Kwa mfano mimi nimekuwa Muislamu kwa sababu kitabu changu kinaniambiaje 238. Yaani vitu vinaenda shule vizuri, havina kupiga kona. Hapo hata sikwambii kuhusu mtume ama nini, hapana, sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
Sikiza, Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
Kuweni na nyinyi Waislamu.
Unasikia vitu kama hivyo, yani kuweni na nyinyi Waislamu. Sasa wapi katika vitabu ambayo inasema kuweni na nyinyi Wakristo? Vitu kama hizo ndio mimi nataka, sio mambo ya kuniambia uliamini huyu sijui ni mwana wa nani, sijui ni babu ya nani. Hapana, hiyo takuja baadaye. Sasa wewe ulikuwa kuwaje Mkristo? Wapi kitabu kinachosema kuweni na nyinyi Wakristo?
Nimelemewa hapa. Nimelemewa.
Ati unalemewa? Utalemewa lemewaje? Hebu nipatie hiyo implemento iko hapo. Utalemewa lemewaje bana? Ala, lazima leo tutobolee siri bana.
Hiyo siri mnafichaga.
Hiyo siri mnafichanga. 4:1 Timotheo wa kwanza. 4:1 Timotheo wa kwanza. Hii ni implemento.
Mbona hajatumia hii
Hiyo nitatumia baadaye. Ndio kuna kitu nataka mimi si ndio nauliza. Sasa mbona unakifua? 4:1 Timotheo, hii ni Wakatoliki, hii ingine ni ya watu waliokataana. 4:1 nataka unipigie fafanuzi yake. Nataka unipigie hapa maelezo yake ya 4:1.
Inasema katika siku za mwisho
Katika siku za mwisho.
watu wengi watamuasi Kristo na dini yake.
Rudia vizuri asikie. Hii ni mafafanuzi ya Wakatoliki wanasemaje?
Katika siku za mwisho watu wengi watamuasi Kristo na dini yake.
Katika siku za mwisho watu wengi mimi sijaandika hapa, na mimi ni mstari tu hii nimepiga hivi ndio niione. Iliandikwa ikakauka. Inasema katika siku za mwisho watu wengi watamuasi Kristo na dini yake. So hawa Wakatoliki ambao ndio waanzilishi wa Ukristo duniani wanatuambia huyu Kristo alikuwa na dini ya
dini yake?
sasa hiyo dini yake gani ambayo mnaificha kila wakati, hamtakangi watu waijue? Hii maiki yafanya kazi, hii maiki ijazimika. Oh, una habari.
Sina habari.
Na hata wewe dini yako ya Ukristo una habari nayo. Mahali ilianza ama ilichupuka wapi, huna habari nayo.
Sina habari.
Basi hiyo ndio tatizo kubwa mno. Tatizo kubwa mno hiyo. Mpatie Yusuf akushikia hapo. Hiyo tatizo kubwa mno hiyo. Tatizo kubwa kufuata kitu ambacho huna habari nacho. Ni muhimu sana wewe hiyo miaka uko nayo uwe unajua hichi kitu kilitokea sehemu fulani, kinanielekeza sehemu fulani. Kwa mfano wewe hii maisha yote umekaa katika Ukristo, ukafa leo, nini unatarajia Mungu atakulipa? Na ulikuwa mtenda mazuri wewe.
Maisha ya milele baada ya kifo.
Maisha ya milele, hata wale wataenda motoni watapewa maisha ya milele. So maisha ya milele sio hoja. Maisha ya milele, watu wa motoni watakaa milele, hawafi. Watu wa peponi hawafi. Sasa wewe kama Mkristo, matarajio gani uko nayo ukifa, ukiwa ni unatenda matendo mazuri? Maisha ya milele kila mtu atapewa, mzuri na mbaya, wote watapewa maisha ya milele. Sasa wewe nini hicho unatarajia Mungu atakulipa ukiwa Mkristo uliokuwa unatenda matendo mazuri?
Kuna mahali imeandikwa hata wenye wanatenda mabaya watapata hii maisha ya milele.
Wale wanaingia motoni wanakaa maisha yoyote, hakuna kufa. Maisha ya milele maanake hawafi.
Hebu fungua.
Watu wa motoni hawafi. Hiyo nakuja.
Kifo kitauawa.
Wala usiwe na wasiwasi, hiyo nakuja. Kifo kinauawa kwa sababu watu wa motoni wanakaa milele, watu wa peponi wanakaa milele.
Kifo kikiuawa, ina maana hakutakuwa na kifo tena.
Hiyo nakuja. Tulia kwanza, asiniepe hivi hivi, mimi nisamuelewa.
Sisefe.
Sasa mimi nataka Wakristo malipo gani watalipo? Kwa mfano Waislamu 43:68 Qur'an. Unajua huwezi fanya kazi duniani na una malipo shehe, itakuwa ni balaa, hatari.
Ni hatari sana. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Asante.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini, yaani peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
So Waislamu wanaambiwa waingie paradise na wametajwa.
Sasa hivi Wakristo wakifanya vitendo vizuri, wapo wanatajwa wataingia kama Wakristo?
Fungua kitabu ya Yohana 14.
14 ngapi? Kitaja Wakristo sihubiri hapa tena. 14 ngapi?
Anza tu 14 utapata.
14:1 soma. Tukipata Wakristo sihubiri hapa tena.
Inasema 14:1, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Asante. Asante.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ngaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena nikuwakaribishe kwangu.
Asante sana.
Umesikia?
Anaongea na nani hapa? Kwa sababu sio Wakristo. Anasema ikiwa mnaniamini, mumwamini Mungu. Nani hao walimwamini Yesu?
Wakristo
Andiko gani Wakristo walimwamini Yesu? Kwa sababu watu waliomwamini Yesu wametajwa kwa Biblia 8:31 Yohana hiyo hiyo. Watu waliomwamini Yesu wameandikwa kwa Biblia. Wakristo hawakuandikwa kwa bahati mbaya. 8:31 waliomwamini Yesu wameandikwa.
Mlisahaulika. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini.
Rudia ndio aone, angalia na macho yako, nani walimwamini Yesu sio Wakristo.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Asante. Yesu anawaambia wale Wayahudi waliofanyaje?
waliomwamini.
Alete andiko moja Wakristo walimwamini Yesu. Sihubiri tena hapa pia.
Nimeisha.
Ati imeisha? Sawa, hakuna tatizo. Sisi tunakupenda kwa ajili ya Allah. Na haya tu hatukufanya ati kwa ajili ya kuonekana hujui, hapana. Tunakufanya hivi ili ufunguke akili zako, ujue mahali upo, umo katika ukingo wa shimo. Na ukingo wa shimo maana yake ukisukumwa kidogo tu utaingia motoni. Maana yake malakul mauti aking'oa roho yako ukiwa katika hiyo imani utaingia motoni, na sio vizuri. Sisi hatukuhukumu, ndio tunakwambia ukifa kama hujatubu ukaondoka katika ile sehemu, uende ukaingia peponi, kwa sababu wewe ni mja katika waja wa Mwenyezi Mungu. Wewe ni mfuasi katika wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hautaki kumfuata. Na siku ya mwisho kama hukumfuata Muhammad unaenda motoni, hauna njia nyingine. Qur'ani 4:41, hakuna njia nyingine. Kama hukumfuata Muhammad finali jahannam. Sikiza habari
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
4 4 4:41.
Inasema basi itakuwaje tutakapoleta shahidi katika kila umma na tukakuleta wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam uwe shahidi juu ya huu umma wako.
Itakuwaje? Asante. Asante.
Siku hiyo wale waliokufuru na kumwasi mtume
Siku hiyo wale waliokufuru na kumwasi mtume wakakataa mambo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sikiza watasemaje?
watatamani ardhi isawazishe juu yao,
Watatamani hii ardhi ichukuliwe iwekwe juu ya vichwa vyao.
yani lau kuwa wamefunikwa tumbo makaburini bila ya kufufuliwa.
Yaani watatamani lau hawangefufuliwa kwa ajili ya kumkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maana yake makazi yao mabaya motoni. So wewe tunakuita unusuru nafsi yako na moto wa jahannam. Kwa mfano, kuna nabii yoyote aliyekuja duniani hii alikuwa dini yake Mkristo?
Hakuna.
Hakuna. So ni wewe tu ulitaka kwenda kinyume na manabii wote. Tu wewe tu kaamua upinge tu manabii wote. So karibu sana katika Uislamu, tunakukaribisha. Karibu sana. Ama una swali nyingine, nafasi iko. Kama ni kusilimu ni free.
Si leo.
Sio leo kusilimu. Asante. Nafasi ya kwako wewe, ukiamua tu hata kesho nafasi iko. Haya, mimi wananiita Salim, wewe?
Naitwa Henok.
Enoch, asante sana. Leo uko na yapi mapya umekuja nayo?
Nilikuja na
Na uweke ka sauti juu, maana siku hizi ndio hivyo.
nilikuwa swala la kufunga.
Kufunga. Hebu weka sauti juu ndio nisikie vizuri, maanake imebaki siku tumebakia siku 14. Tumebakia siku 14 hivi ndio tuingie katika saumu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuweze kufunga. Almost 14 days to go tuingie Ramadhani.
Naona iko karibu sana, ndio tulikuwa tunawaagiza Waislamu inshallah, wale ambao wako na uwezo waweze kuwachangia wale waliosilimu ambao hawana uwezo, angalau wapate futari ya mwezi huu wa Ramadhani. Wale ambao wako na uwezo, hiyo ujumbe tulikuwa tunawatangazia ili futari ipatikane, wasiwe na uzito sana katika kufunga. Kufunga kuna tatizo gani? Maanake mimi naona wewe uko na afya unaweza kufunga.
Okay, nilikuwa nataka niujue kuhusiana na swala la kufunga, nilielezewa kule na mfuasi wa Paulo
Ulielezewa na mfuasi wa Paulo kuhusu kufunga,
kuhusiana na nini dini, desturi zao.
Desturi zao, ukaelezwa namna gani?
Wana nini, wanaacha chakula, wanachukua tu maji, wana nini, wanaomba na kuimba hivyo tu mpaka siku ambayo nini amejichagulia yeye mwenyewe atachukua ili afunge.
Na amejifunza kwa nani? Ati ameambiwa ati mtu kufunga ati anaacha chakula anachukua maji. Ukikunywa maji una survive. Ukinywa maji una survive.
Kwani ulikuwa unataka ukufe?
Allah, ati wiki moja imeandikwa kwa kitabu gani? Unajua maji unaweza chukua ukaweka, kuna kitu inaitwa sijui ni glucose ama nini inawekangwa kwa maji na ni energy.
Yeye alisema maji hapo hapo.
Maji tupu bila kitu. Na imeandikwa wapi? Yale afunge namna hivyo.
Ndio nataka nilikuwa nataka niulize na nyinyi mnafungaje? Mnaabudu ama mnaomba na hivyo?
Hapana, sisi katika kufunga tumefunzwa vizuri sana. Watu wanafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni, hawanywi maji, hawakuli chochote, na ni sunna, na tumejifunza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alionyesha watu na mfano kufunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tena mwezi tulioambiwa tufunge, tumeambiwa ni mgani. Lakini ukiona mtu anakuja ati anafunga wiki moja, ati yeye anakunywa tu maji, huyo ni mtu labda amekuwa na mwili mkubwa anataka kupunguza tu. Anafanya diet zake, anaona atumie maji ili mwili iweze kuitisha ile mafuta iko kwa mwili, angalau isiagwe siagwe. Sisi tumeambiwa mwezi mmoja ndio tunafunga Qur'ani 2 183. Alafu tukifunga kuna mambo tunatekeleza. Sikiza habari.
Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saumu
Enyi mliamini, tumelazimishwa kufunga saumu,
kama alivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu,
yani walivyolazimishwa waliokuwa kabla yetu, tumelazimishwa kufunga saumu. Malizia.
ili mpate kumcha Mungu.
Yaani hii katika kufunga tunazidisha ibada zaidi, tunamcha Mwenyezi Mungu. Ndio unaona katika Ramadhani kuna kitu inaitwa tarawih, watu wanaenda kuswali usiku. Unapata vizuri eh? Na wanasimama tena kisimamo kingine usiku, bado ibada unazidisha. Na wanapata vizuri
Kwani mnafanya ibada ama nini wakati wa kufunga?
eh? Kufunga tunafanya ibada kwa wingi mno.
Kwa sababu yetu yenyewe ni ibada.
Oh,
Lakini saumu yenyewe pia ni ibada, ni pati ya ibada.
oh,
Lakini imeelezwa mpaka namna tunafunga, na Mungu hajatuwekea uzito. Tuwe ukunywe tu maji, hakuna hiyo mahali nipoona hivyo, hapana. Unakosa kila kitu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Jioni ikifika unafuturu, unakunywa maji, unakula chakula, lakini huwezi kula sana kwa sababu tumbo imekuwa kidogo imekunjana. Ndio naona watu wengi katika wakati wa Ramadhani matumbo kidogo yanarudirudi kwa sababu sasa amefunga ahali kila wakati, tena inakuwa ni afya katika mwili wako. Teremka chini asikize habari nzito.
Naendelea kusema Mwenyezi Mungu, ni siku chache tu kufunga huko,
Tena tunaambiwa ni siku chache kufunga, tumepewa 30 days ya kufunga.
na atakayekuwa mgonjwa katika nyinyi
Sasa tunaelezwa masharti, mtu yeyote akiwa mgonjwa katika nyinyi
au katika safari atafungua baadhi ya siku,
au amo safarini, tena atafungua baadhi ya siku hizo anasafiri. Tunaelezea utaratibu. Malizia.
basi atimize hesabu katika siku nyingine, na wale wasioweza watoe fidia kwa kumlisha maskini, na atakayefanya wema kwa radhi ya nafsi yake, basi ni bora kwake, na huku kufunga ni bora kwenu.
Asante. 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 Asante.
Ikiwa mnajua haya, sasa basi fuateni.
85.
Mwezi huo mliambiwa mfunge ni mwezi wa Ramadhani.
Unasikia tumetajiwa mpaka mwezi wenyewe, sio unafikiria fikiria. Mwingine anasema wacha tufunge Shabani, mwingine anasema hapana, wacha tufunge Shawwal yote. Hapana, tunaambiwa mwezi mliambiwa mfunge ni mwezi wa Ramadhani. Tena tumewekewa vizuri sana bila kifua.
Para vizuri. Tena kwa nini? Tena tunaambiwa huu mwezi wa Ramadhani ndio Qur'ani ilianza kuteremka duniani. Hii Qur'ani tena usiku wa Lailatul Qadr, katika huu mwezi wa Ramadhani 97 anza moja Qur'ani apate vitu huyu kaka. Usione kama kufunga mchezo hivi hivi. Sio mchezo. Tena ni ibada. Tena ni katika nguzo ya Uislamu kufunga, kwa sababu Uislamu unasimama na nguzo tano. Nguzo ya kwanza shahada, ya pili sala, ya tatu ni zaka, ya nne ni kufunga saumu. Iko pale pale vizuri, ni katika nguzo ya Uislamu. Na ukikosa kufunga na una uwezo wa kufunga unapata dhambi.
Huwezi ukajipangia ama
Hauwezi ukajipangia. Mungu ndiye anakupangia, sio wewe unajipangia. Yaani ati wewe unataka ujipangie, tikifika Ramadhani ufunge siku tatu, alafu hiyo mwezi ingine siku tatu, hiyo ingine tatu, hiyo itakuwa hesabu zako baba. Hakuna. Mungu ndio amekupangia ufunge hivi, na ndio akakwambia kama uko na ugonjwa basi utafungua au ulipe fidia. Amekuwekea kila kitu. Tena Mungu hajatuwekea uzito mambo katika dini, ametuwekea wepesi. 97:1, sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi rehema na mwenye kurehemu.
Ehe.
Hakika tumeteremsha Qur'ani katika Lailatul Qadri,
Sikiza tena, hii Qur'ani imeteremka katika usiku ambao unaitwa Lailatul Qadr. Ehe.
usiku wenye heshima kubwa, usiku wa mwezi wa Ramadhani.
Asante. Unasikia tena ni usiku wa mwezi wa Ramadhani ndio hii Qur'ani imeteremka, na ndio unaona ikifika Ramadhani tunasoma Qur'ani nzima, yani msafu wote watu wanausoma wote kwa msikiti, mnaanza tarawih mpaka inaisha, mnamaliza juzuu 30 zote mnamaliza. Tena kwa raha zenu pole pole mnapata mithawabu kwa Mwenyezi Mungu, thawabu.
swali lingine.
Lete hiyo swali lingine manake, lakini huyo mtu anakuambia ufunge wiki moja, sijui alitoa wapi, na tena utafunga hiyo wiki moja mwezi gani?
Alikuwa ananielezea yake, sio mimi.
Oh, yake kwa akili zake. Sasa hiyo itakuwa ni hadithi ya mtu kivyake, stori yake ya jaba, amekula jaba kashiba.
Okay.
Sasa yeye anakuambia tu mi naona nifunge wiki moja ama nifunge siku tatu ama nini. Hiyo ni kuonyeshana hiyo dini anayofuata haina utaratibu wowote wa Mungu, kwa sababu dini ambayo iko na utaratibu wa Mungu iko na kitabu ambacho ni manual, inaelezea watu namna ya kufunga, namna ya kufanya ibada, namna ya kufanya chochote ambacho mnachokifanya. Mungu ameelezea katika kitabu chake, sio nyinyi mkae mjipangilie namna mnavyotaka. Kama watu wa Shakahola walikaa chini wakajipangilia, mwisho wamekufa, serikali ikaintervene kwa sababu ni fikra zao. Naye huyu akianza kufunga wiki moja anatumia maji, itafika afunge mwezi mzima tena aseme hatatumia chochote, atakufa kama wale, kwa sababu ni akili zake namna zinavyomweleza. So sisi hatufuati akili inazotueleza, tunafuata dalili na Qur'ani namna inavyosema.
Okay, hoja ingine.
Alete hiyo hoja ingine.
Katika nini dini ya Ukristo nilikotoka,
Dini ya Ukristo ulikotoka, eh? Manake sasa ulitoka ukakaa katikati. Unajua sasa unayumba yumba pale, ungeangukia kwa Uislamu ingekuwa ushaanza kusoma na Ramadhani ndio hiyo ungefunzwa hata kufunga na uanze Ramadhani yako ya kwanza. Ehe.
okay, tulikuwa tunasikia ama tunasikianga wakinini wakitoa mapepo katika jina la Yesu, si ndio?
Oh, wanatoa mapepo katika jina la Yesu. Pepo toka in the name of Jesus. Oh Baba Kurinai, I want a carrier with a cuta. Oh ch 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 ch. Oh cha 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 cha. Hey.
Hivyo wanaongeanga lugha ingine kama Spanish, Portuguese, sio?
Hiyo si ndio? Wanachanganya. Ah, okay.
Sasa
Ati strong bila carrier sijui ni
na nyinyi mnatoanga mapepo kule msikitini,
Hapana, sisi hatutoi njia kwa hiyo. Kutoa kuna vitu inaitwa majini ambao wanaattack watu, ambao ni majini wale waovu. Wakiattack watu katika utaratibu wa Uislamu inafanywa kitu inaitwa ruqya, na kuna sheria ya kufanya ruqya. Mpata vizuri. Kuna wale ambao wamesomea katika somo la kufanya ruqya ambao wanamsomea kisomo cha Qur'ani yule jini, akisomewa anachomeka mpaka anatoka katika ule mtu.
hamutoi kwa nguvu.
Hakuna kwa nguvu ati oh baba kurinai, alafu ukiona mtu anguki unapiga tego moja unasukuma, hakuna hiyo tena. Kwa utaratibu, kama ni mwanamke anajifunika vizuri, anakaa hapo, na lazima bwanake akuwe yuko pale, shekhe yuko pale, kuna wanawake wenzake pale vizuri, ili ikimzidishia wale wanawake wanamshika para vizuri, eh? Anasomewa kisomo vizuri, alafu anapewa dawa za kisunna.
Hiyo story inaondoka kwa sababu Mtume asafunza vizuri utaratibu wa kufanya hizo tiba. Yaani Uislamu kuna department ya kufanya tiba. Tiba ya maradhi yote iko department ya kufanya tiba, lakini watu waliosomea. Sio mtu tu ametoka huko na jaba yake akasema yeye ni tabibu. Kila kitu lazima kusomea. Najua sasa nyinyi wachungaji, mtu akiamka yeye ni mchungaji, mke wake pia ni mchungaji, mtoto wake pia ni mchungaji, na wote wamepata roho isipokuwa wafuasi wao ndio hawana roho.
Hiyo
Unaona sasa hiyo inakuwa ni mchezo ya kuigiza hiyo. So katika Uislamu lazima uende katika somo ya tiba, usomee namna ya tiba vizuri, na usomewe katika ni aya gani ambazo zinasomwa wakati wa rukia. Ni aya hii, ni aya hii, ni aya hii, ni aya hii. Pata vizuri. Na dalili ya kukuonyesha mtu ana jini ni gani, na dalili ya kukuonyesha mtu ni sihiri yako nao ni gani. Lazima uwe umesoma, sio vitu za kubahatisha. Hapana, katika Uislamu ni utaratibu. Tulia wewe kwanza kidogo nimalizane na huyu.
ni hivyo
Uislamu ni utaratibu kwa kila jambo. Sio wewe tu unajiinukia wewe ndio unakuwa ndio kila kitu, hapana. Lazima upitie darasa vizuri, ujulikane wewe umesomea utabibu na unajua namna ya kudili na hivi vitu. Kwa sababu kuna mtu ambaye si jini yako nayo amefanyiwa sihiri. Sasa wewe kuna aya za kusoma kwa ajili ya kutoa sihiri ziko. Sasa wewe unamsomea zingine, kumbe yeye ana dalili yake ni hii. So kuna ile lazima uwe umepita kwa mwalimu amekufunza na ukawa qualify kufanya hiyo shughuli. Lakini hii wao wanasema wanatoa pepo kwa jina la Yesu. Yesu anawakataa, anasema hawa ni watu wa motoni, wanaotoa pepo kwa jina lake wataenda motoni. 7:21 baba kaka, tumpe dozi kidogo tu aione.
najua.
Tunakuonyesha ukitoa pepo kwa jina la Yesu motoni unakwenda.
7:21. Kali sana. Inasema 7.
7:21 kitabu cha Mathayo.
Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakaingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Asanti. Asanti.
Wengi wataniambia siku ile,
Wengi watakuja kwa Yesu siku hiyo wanamwambia Bwana Yesu.
Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
Wanamwambia wewe Yesu, si tulifanya unabii kwa jina lako? Ndio unasikia in the name of Jesus pepo toka.
na kwa jina lako kutoa pepo?
Na kwa jina lako kutoa pepo. Alafu hao watu wanatushangaza tu, wanafanyanga miujiza kwa jina la Yesu. Na tuna wachungaji ambao wanafariki na maradhi kadhaa kadhaa. Tunawajua, ni venye hatutaki kuwataja tupate defamation tustakiwe nayo. Lakini tunaweza taja mtu kama Pope. Pope amepata ugonjwa, hatembei, yuko kwa wheelchair na ndio kiongozi wa Kristo duniani. Yaani Wakristo wameshindwa kwenda kumfanyia Pope muujiza atembee. Maanake tunamuona hivi anatembezwa, anabebwa na wheelchair. Na wachungaji wengine ukiwaona kila mtu ako na personal doctor yake. Yeye anaponya watu huku na ako na personal doctor yake. Akiumwa anakimbia kwa doctor, anapima pimwa, anaambiwa hapana, hii ni malaria inakuingia, wacha tukupige shindano tatu. Lakini yeye asemi hiyo malaria toka in the name of Jesus. Hapana. Lakini yeye akikupata ndio anakuhadahadaa hivyo. Kwanza kuna mmoja alikuja akawa anaambia watu, no, tunamalizia, akawa anaambia watu ati yeye anaponya ukimwi.
Ndiyo sana sana.
Unamkumbuka? Akaambia watu wafuasi wake, in the name of Jesus ukimwi umtoke. Ati anasema nyinyi mmepona, na mkitaka kujua mmepona endeni kliniki ambayo inaitwa fulani mpimwe pale. Kumbe kashapiga dili na huyo daktari wa hiyo kliniki. Ule daktari akipima mtu anamwambia wewe uko piwa kabisa. Watu wanakuja wakirukaruka, hey, in the name of Jesus tumepona. Anachukua zile ARV, anachukua zile drugs ya ARV anatupa. Akitupa hizo nini, wakaanza ikimalizika mwezi moja mwezi mbili, ikaanza kuwa wanadhoofika wale watu. Sasa mtu anadhoofika mpaka familia yake wanamchukua wanampeleka hospitali, wakimpima daktari anasema ile nini yake iko juu sana. Anauliza huyu, anasema aliponywa na mtu, anasema ni makosa, huyu hajapona, nini zake hizo virus ni kuja zimekuja juu sana. Alipojua amegundulika, ilibidi agure ahepe, lakini ashakula hela za watu. Maana hamna muujiza ulikuwa pale, ni mchezo, na wengine akasababisha wengine wafe. Mchezo mchezo hivyo. Malizia sasa uwasikie hao. Rudia ndio wasikie vizuri.
Inasema si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Asante.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
Hatukufanya unabii kwa jina lako
na kwa jina lako kutoa pepo,
na kwa jina lako kutoa pepo? Na kama hao watu wanafanyanga unabii kwa jina la Yesu, Mbona Kenya saa hii tunapata wasiwasi kwa sababu ya Amerika kuondoa pesa ya drugs hizi za ARV, wakati wachungaji wengi serikali ingewapatia hao wachungaji kazi waende tu pale Kenyatta kwa wale watu wagonjwa ukimwi, kwa sababu wako Wakristo, washike tu hivi waseme wote mnamwamini Yesu, amkeni mmepona. Mimi sijaona hiyo. Hospitali za Kenya zinaleta shida sana, watoto wagonjwa nini? Si wangeenda tu wodi ya watoto washike tu waseme in the name of Jesus, watoto tokeni, mmepona. Wapi? Hii inakuanga sorry kadabla dabla. Malizia.
Na kwa jina lako kufanya miujiza mingi, ndipo nitawaambia dhahiri,
Na kwa jina lako ndipo nitakapowaambia dhahiri,
sikuwajua ninyi kamwe.
siwajui nyinyi kamwe.
Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Tena Yesu anawaambia ukiona mtu anafanya hivyo anatenda maovu. Tena Yesu anamwambia ondoka kwangu.
Hawa ni wale Yesu alikuwa amedhabiri kuwa watakuja wakitumia jina langu.
Si ndio hao basi, si unawai.
Sasa
Sasa wanaosema wanaponya watu kwa jina la Yesu ni Waislamu au Wakristo?
wafuasi wa Paulo.
Ndio hiyo sasa.
Sasa
Ndio hiyo. Yesu anawaambia motoni.
si hapo inaweza kuwa Paulo ako miongoni juu anatumia jina la Yesu.
Paulo
Anatumia.
Paulo tunamweka tu, lakini Paulo yeye ni mtu mwingine ako na mishoni zake kivyake nyingi sana Paulo.
Bana anasema mimi ni mtume wa Yesu Kristo kwenu kwa
Yesu Kristo, unajua yeye anapotaja Yesu, Paulo alikuwa na Yesu wake, alikuwa anatembea naye. Wewe una habari Yesu, Paulo alikuwa na Yesu anatembea naye.
Ndio nasema
Ni kweli hata yeye yuko hiyo group, lakini Paulo pia alikuwa na Yesu wake anayetembea naye. Wewe una habari hiyo?
sijui hiyo.
Una habari? Alikuwa na Yesu wake, alikuwa anaitwaje? 4:11 kitabu cha Wakolosai.
Kolosai.
Tumpe vitu. Wewe unacheza na Paulo. Paulo alikuwa ametengeneza Yesu yake anaenda naye, lakini alikuwa anaitwa Yesu nani? Hebu muonyeshe kabisa aone. 4:11 Wakolosai.
Na Yesu aitwaye Yusto,
Na Yesu. Anza juu ndio asikie huyu Yesu Yesu vipi?
tuanzie 10.
Anza 10.
Aristarko aliyefungwa pamoja nami
Paulo anasema kuna Aristarko aliyofungwa pamoja nami mimi Paulo.
awasalimu,
Anawasalimu, anawapatia salamu zake.
na Marko mjomba wake Barnaba
Na Marko ambaye ni mjomba wake Barnaba anawasalimu.
awasalimu, ambaye mmepokea maagizo habari yake, akifika kwenu mkaribisheni.
Asanti. Asanti.
Na Yesu aitwaye Yusto.
Teremka.
Hao ni watu wa tohara.
Anasema hao ni watu wa tohara, niko nao hapa. Hao ni watu ambao wanatairi tairi. Tohara ukisikia ni kutairi. So Paulo alikuwa na Yesu ambaye alikuwa akiitwa jina ya pili Yusto.
Si ndio nilijiuliza kama amesema mimi ni mtume wa Yesu Kristo kwenu, alikutana wapi na Yesu? Na wakati wa Paulo Yesu alikuwa ashaondoka kitambo.
Paulo alifanya ujanja, alisema ati alikuwa jangwani, ati akapatana na mtu na sauti ati akasema ni Yesu huko. Ni ujanja tu alitumia.
So
Manake yeye anatueleza habari zake, alikuwa anatumia tumia ujanja mwingi. 11:21 baba, kitabu cha Wakorinto wa kwanza 21.
11.
Alikuwa anatumia tumia tu mambo zake, lakini anatueleza kwa habari zake. Sikiza vizuri.
Kwa maana Wakorintho wa kwanza
11:21.
11:21. Kwa maana kila mmoja hutangulia kutoa chakula chake.
Wa pili, Wakorinto wa pili 11:21. Sikiza uzuri wake, yeye anaambianga watu habari zake vizuri bila kuficha, yeye anajieleza.
Anajieleza vizuri. Anasema nanena kwa jinsi ya kujidhiri, kana kwamba sisi tulikuwa dhaifu.
Asante.
Walakini akiwa mtu anao ujasiri kwa lolote, nanena kipuuzi.
Paulo anasema ananena kiupuuzi. So akikwambia yeye ni mtume wa Yesu ni kiupuuzi tu ananena. Malizia chini.
Mimi nami ninao ujasiri, wao ni Waebrania,
Asante. Anakuambia hawa watu ni Waibrania. Ni kama mimi nikuja hapa nikwambia hawa watu ni Wakamba.
na mimi pia.
Na mimi nikwambia pia mimi ni Mkamba.
Wao ni Waisraeli,
Huyu mwingine nikwambia hawa ni Wakisii.
na mimi pia.
Na mimi nikwambia pia ni Mkisii. Yaani mimi ni Mkamba na ni Mkisii bado. Malizia.
Wao ni uzao wa Ibrahimu,
Nikwambia hawa watu ni wa uzao wa Ibrahimu.
na mimi pia.
Teremka.
Wao ni wahudumu wa Kristo. Na nena kiwazimu.
Muonyeshe. Najua sije akasema mie ndio naandika.
Akwambia tu anapiga. Habari zake ndio nikakwambia nzito. Yaani usiwahi ingia katika habari zake nzito. Yeye mwenyewe ndiye anakuwa imeandikwa tena ikakauka, na uwezi vuta na nini yako, uwezi utafutaje? Na ni kitu kilichokauka. Habari zake nzito. Na ndio sitaki kuingia habari zake kwa sababu habari zake zikisomwa hapo utapotea. Habari zake nzito. Yeye ndio alikuja kuambia watu wasalimiane na busu takatifu. Ndio unaona kuna makanisa wanasalimia wanawake wana busu takatifu. Makosa. Sasa habari zake nzito ndio tunaweka nini? Na yeye ndiye aliruhusu watu pia wasikunywe maji tu, lakini waongeze angalau ka glasi kamoja ama ka mbili. Na ndio unaona watu wanakuwa walevi walevi. Ukimuuliza anakuambia 5:23 Timotheo, yeye anasema usikunywe maji tu, lakini wewe tumia kamvinyo kwa ajili ya maradhi ya tumbo. Sasa sijui lini mvinyo imekuwa ndio tiba ya maradhi ya tumbo. Na ndio unaona kaka hapa anafurahia kwa sababu amegonga moja, yeye anasema mfuasi wa Paulo, anafurahia sana. Unaona eh? Wakati pombe inaleta madhara. Habari nzuri. Anafurahi sana kwa sababu amesikia sasa huyu ni mfuasi wa Paulo kamili. Anagonga ka class, ana nini? Makosa. Habari vizuri eh? Una swali lingine?
Chukua swali lingine.
Asante sana. Karibu, lakini uwe Muislamu. Manake maswali yako naona yanakwisha tu. Anthony. Asante Anthony. Muislamu Mkristo?
Mkristo.
Mkristo Anthony. Hebu wekelea swali tulisikie. Wekelea tu. Lakini uweke kasauti juu.
Sisi Wakristo tunaamini Yesu Kristo ni Mungu. Nyinyi Waislamu mnaamini?
Sisi Waislamu hatuamini Yesu ni Mungu wala hana chembe chembe ya kuwa Mungu, ila yeye alikuwa binadamu tu akapewa neema ya kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Qur'ani 5:72. Na ukisema yeye kuwa ni Mungu unaingia katika waliokufuru, na waliokufuru mwisho wao ni motoni isipokuwa watubu. Qur'ani 5:72. Mpe vitu aone, yani yeye anakubali Yesu Mungu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam.
Bila shaka Kwanza Mungu anatuambia wako hao watu na ndio wewe ukapatikana, lakini wamekufuru. Wale waliosema Yesu ni Mungu wamekufuru. Malizia.
Na hali ya kuwa Masihi alisema,
Na hali ya kuwa huyu Yesu alisema,
enyi wana wa Israeli,
enyi watoto wa Yakubu, enyi wana wa Israeli.
mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu,
Yesu aliwaambia muabuduni Mola wangu na Mola wenu.
kwani anamshirikisha Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu atamharamishia pepo.
Ukimshirikisha Mwenyezi Mungu atakuharamishia pepo, hautaingia peponi. So sisi hatuamini Yesu ni mtoto wa Mungu, tunaamini yeye ni binadamu, lakini ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli kabila 12, tena ni ndugu yetu Muislamu. So tukimuona tunashangaa watu wanaita ndugu yetu kuwa ni Mungu, ndugu yetu Muislamu ule.
Naomba nisomee Yohana 14:8.
14:8 Yohana, aliyeniona mimi amemuona Baba. 14:8. Hata ungemwanzia 7 ndio nzuri zaidi, lakini naenda tu 8 aliyotaja 14:8.
14:8. Filipo akamwambia, Bwana, utuoneshe Baba yatutosha.
Filipo akamwambia asante.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku zote hizi, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba.
Asante sana. Hoja hapo iko wapi?
Sasa tumekubaliana Yesu na Baba ni kitu moja eh?
Hawezi kuwa kitu moja. Umesoma 14 ngapi?
14:8
Enda ku 28, 14:28 hapo sio kitu moja. Hapana. Wewe ndio hukusomewa Yesu.
Inasema, mulisikia kwamba mimi naliwaambia,
Yesu anasemaje? Sijaenda kwingine, ni hapo hapo 14:28 namalizia. Yesu aliwaambiaje?
naenda zangu tena naja kwenu.
Asante.
Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu mimi naenda kwa Baba,
Kwa nini? Kwa nini anaenda kwa Baba?
kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Allah. Yesu anasema Baba ni mkuu kuliko nani?
kuliko yeye
Kumbe Yesu hawako the same na nani?
na Mungu.
Ndio hiyo.
Somee Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume ngapi sasa?
9:3.
9:3 Matendo ya Mitume. So usaelewa Yesu na Mungu, Mungu ni mkuu kuliko Yesu, na ndio tunasemanga Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, na Yesu akasema hivyo, Mungu ni mkubwa kuliko mimi. Ndio Yesu anakuambia, ndio anaenda kwake kwa sababu Mungu mkubwa. Sasa tumeenda Matendo 9 ngapi?
3.
9:3.
Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kotekote nuru kutoka mbinguni.
Asante. Asante.
Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi?
Asante. Asante.
Akasema, u nani wewe Bwana?
Asante.
Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe.
Asante.
Asimama hapo.
Anataka usimame hapo.
Akasema nani?
Akasema mimi ndimi Yesu naye niudhi.
Kwa hivyo Sauli alikuwa anaudhi Mungu.
Kulingana na vyenye anasema.
Tumekubaliana hapo.
Kulingana na vyenye Paulo anasema, manake anasema alipatana na sauti jangwani.
Kumbuka Paulo alikuwa anaenda kuhangaisha Wakristo, eh?
Hakuna andiko Paulo alikuwa na wahangaika sawa Kristo.
Teremka hapo chini.
Endelea hapo chini.
Alikuwa Damasco.
Inasema naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe, lakini simama uingie mjini, nao utaambiwa kupaswa kutenda.
Asante. Asante.
Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia sauti, wasione mtu.
Naam.
Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku tatu haoni, hali wala hanywi.
Asimama hapo. Sauli akiwa njiani, Mungu ambaye ni Yesu.
Sio Mungu, imesema alisikia sauti ya Yesu. Alafu Yesu alikuwa ametuonya, mkiambiwa niko jangwani msisadiki, maana kuna watu wa uongo watakuja wengi. Hiyo haina tatizo. Paulo mambo yake mazito, anasema amepatana na Yesu jangwani na akasema sauti ni ya Yesu. Sijui alijuaje ni ya Yesu wakati yeye hakuwahi muona Yesu. Kwanza hapo na question, alijuaje hiyo ni sauti ya Yesu? Na je, iliongea lugha gani ndio ajue ni ya Yesu?
Niko na swali lingine.
Kabla hujaenda swali lingine hapa kwa Paulo, manake usatoka kwa Yesu ukaja kwa Paulo. Huyu Paulo hawajaionana na Yesu.
Hajai kuonana.
Alijuaje hii sauti ni ya Yesu sio ya shetani au ya kitu kingine?
Teremka hapo.
Alijuaje? Alipima na kipimo gani ni ya nani? Ateremka tuone alipima aje akajua ni ya Yesu.
Basi palikuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania.
Asante.
Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana anaangalia angalia, anaomba, naye amemuona mtu jina lake Anania akiingia kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za huyu mtu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitiao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu.
Tulia. Sasa hii yote Paulo ndiye anaandika barua. Sasa wewe hii maneno ya Paulo unayachukuliaje, ya kweli ya uongo?
Paulo ako sawa kweli,
Ya ukweli eh? 3:7 Warumi, tumuulize hii maneno ya ukweli ya uongo? Warumi. Si tunamuuliza yeye mwenyewe?
Atuambie.
Atueleze. Sasa mambo ya Paulo anakuambia mazito kwa sababu Paulo alikuwa ni Mrumi. Sikiza habari yake.
Anasema, lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu,
Ala, angalia hapa. Anasema kwa sababu ya nini? Angalia, unajua sijaandika. Hebu rudia aone vizuri.
lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu, mbona mimi ningali nahukumiwa kuwa ni mwenye dhambi?
Anasema ukweli wa Mungu umedhihirika kwa sababu ya nini?
uongo wake.
So Paulo alikuwa mbona wacheka? Mtu muongo tunamkubali? Hivi mtu muongo ni mtu anaweza kuja hapa akakwambia nilikuwa na rais leo. Yaani tumekunywa chai na rais na ameniambia hapa nyinyi mfanye hivi na hivi, kwa sababu ni mtu muongo. So Paulo anasema uongo wangu, na ndio unaona story nyingi zake yuwapiga za uongo. Hakuna story yake inakuja ambayo ni clear, hakuna. Ni story ya nini zake anapiga. So ukiingia kwa Paulo, mambo ya Paulo mazito. Nilikuwa nataka ubaki huku huku ambako ulikuwa unasema Yesu Mungu, tumalizane na huko ujue kabisa Yesu si Mungu, na dalili ya kuwa Mungu hana. Yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni ndugu yetu Muislamu.
Na mkiabudu ndugu yetu Muislamu mnatukosea sisi, maanake na sisi tutakuwa ndugu ya Mungu wenu. So wewe ukiniona inafaa unanipa heshima sana kwa sababu mimi ndugu ya Mungu wako. Unaona vizuri eh? So na makosa. Ule binadamu anayefaa kuabudiwa ni Mungu peke yake. Msije mkaabudu huyu ndugu yetu Muislamu. Lakini nabii mkubwa tena ni katika manabii watano ambao ni wakubwa, yani wale ambao wako nini sana wamewekewa sehemu kubwa.
Shehe mkubwa
So kesho mapema inshallah, ukipata nafasi njoo hapa, andika hizo maswali zako vizuri, tuje tumalizie kesho vizuri. Lakini ungependa kusilimu ni free, hakuna 500 ya membership card, hakuna na hakuna mambo ya kubatizwa.
na
Sasa hii kuna kibaridi hichi, nikikuweka kwa maji utapata limunia. Limunia unapigwa shindano 5 ndio itoke. Tena shindano ya limunia ni unawekwa huku kwa mikono, ni chungu. Sasa wewe badala ya kuwekwa hizo shindano unatamka maneno mepesi, tena mepesi kuliko mshale wa kiberiti, lakini mazito kuliko mbingu saba na ardhi saba. Unakubali Mungu ni mmoja na unakubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uko tayari au bado?
Tafikiria hiyo.
Utafikiria inshallah kesho.